Mnamo miaka 1949 hadi mwaka 1950 S nchini Urusi kulikuwa kuna kitu kinaitwa The Molotov Plan, ambao ulikuwa ni mpango wa kucounter the Marshall Plan ya Marekani, ambao ulikuwa unatoa mkopo kwa mataifa yaliyoumizwa kiuchumi na vita ya pili ya dunia. Warusi walikuja kufanya maajabu tena baada ya kuanza mpango kabambe wa ugunduzi, yani Extensive Innovation Project, ambao Kalashnikov aligundua bunduki yenye nguvu sana aina AK-47 au inafahamika pia Avimotive Kalashnikov. Tena hiyo ilikuwa ni miaka 1957. Urusi pekee ndiye aliyekuwa kwanza kurusha artificial satellite kwenye orbit, na tena pia Urusi ndiye aliyekuwa kwanza kupeleka mtu outer space, alikuwa anaitwa Yuri Gagarin. Hii ilifanya USSR kuwa ndimi dola kuu katika ushawishi wa kisiasa, kiuchumi na kijeshi duniani kote. Urusi alitumia mitandao ya upelelezi, yaani teknolojia iliyoboreshwa katika ujasusi kama vile NKVD pamoja na GRU, ambao walipeleleza serikali za Marekani, Uingereza na mataifa ya NATO, ambapo alikuwa akiwaua viongozi wakubwa kwa sumu. Mfano mzuri, waliweza kuunda kitu kinachoitwa The Ring of Five pale Yale University, ambacho kilikuwa kinaua wanafunzi ambao wanaonekana ni vipandikizo wa Marekani, yani future potential American leaders. Umoja huu uliundwa na wanafunzi ambao walikuwa wakijihami dhidi ya vipandikizo wa Marekani. Urusi ilikuja kuiogopesha dunia ambapo mwaka 1961 walipeleka makombora ya nyuklia pale Cuba, huku akilenga miji mikubwa ya Marekani kama vile Chicago, Atlanta na New York. Huku rais wa Urusi wa wakati huo alikuwa anaitwa Nikita Khrushchev, alikuwa anawatishia NATO kwamba I will bury you, yani angewazika na kuangamiza. Ilibakia kidogo ianze nuclear war, lakini wakubwa huwa wanaogopana, yakamalizika kwa diplomasia. Lakini hata CIA wanakiri kwamba vita ingeanza wangeshindwa vibaya, kwa sababu walijiamini na kujua kwamba vita haiji kuingia jirani na Marekani. Walikosea sana, sababu safari hii watu wabaya walikuwa mlangoni kwao wakiwasubiri. Urusi alikuwa na military bombers ambazo zilikuwa na uwezo wa kufanya mashambulizi makubwa sana Marekani, ukiangalia ujirani kati ya Cuba na Marekani. Mrusi alikuja kushikwa pabaya na Marekani kwenye the Six Day War, ambapo mmoja wa majasusi wake alikimbia Urusi kama alivyofanya Snowden na kuelekea Uingereza, ambapo alitoa secret files za majina secret ghost agent wa Urusi ambao walikuwa na operate Middle East, hivyo kupelekea wanajeshi wengi wauawe na Israel kushinda vita. Kushindwa huku kulipelekea Urusi chini ya rais mpya Bwana Leonid Brezhnev kutengeneza the laser weapon ambayo itaweza ku undermine all world intelligence agents na kuirudisha Urusi katika hali yake. Waliunda kitu kinachoitwa KGB. Trust me, hata Mossad waliogopa KGB. KGB ilikuwa notorious mashine ya kuwa yenye ufanisi, chombo bora cha kukusanya taarifa, chombo kikubwa sana katika kuandaa sera za kitaifa, mabingwa kupenyeza na wakandamizaji wazuri wa wapinzani wa ndani. KGB itakumbukwa kwa kuifanya Urusi kuwa the most feared country in the world, hasa chini ya bosi wake aliyeitwa Yuri Andropov ambaye alikuja kuwa rais wa Urusi baadaye. KGB ilianza kupenyeza majasusi wake hadi kwenye jeshi la Marekani ambapo aliweza kumshawishi US Navy Chief Anthony Walker ambaye alifanya kazi Urusi kwa miaka 18 akifanya kazi na KGB bila kujulikana. Urusi na China walihusika sana kuwaua Wamarekani kwenye Vietnam War. Urusi ndio alilinda India mwaka 1971 ili Marekani wasivamie, na kweli Marekani alishindwa kuvamia India. Ikumbukwe Mrusi anakuwaga na nguvu sana kwa sababu huwa hawasaliti washirika wake kama Marekani. Urusi yeye anawalinda North Korea, Vietnam, Syria, Iran na mataifa mengine washirika wake wakubwa. Urusi ikailinda sana Syria kwa sababu ni nchi ambayo ina vitega uchumi vikubwa sana vya Urusi. Kuna makampuni ya mafuta kama Tatneft. Pia kampuni la mafuta la Syria linanunua vifaa kama pipas kutoka Urusi. Pia Syrian Air and Marine Company veso zake nyingi ni za Mrusi. Na pia mbali na South Asia, soko kubwa la silaha liko Syria sasa. Urusi hawezi kuyaruhusu mataifa ya magharibi kuvamia kwa sababu amewekeza sana Syria kwenye manufacturing industry profit. Hayo ni machache zaidi kuhusu utawala wa Urusi pamoja na utukufu wake.